Kikosi cha Simba leo Jumapili watakuwa na jambo moja kubwa tu, ni kuhakikisha kwamba wanaweza kuibuka na ushindi dhidi ya klabu ya Nyasa Big Bullets ya nchini Malawi, mchezo wa ligi ya mabingwa wa marejeano, hatua ya mtoano, hatua ya awali. Simba wanahitaji kuweza kuibuka na ushindi ili kuhakikisha kwamba wanafuzu katika hatua inayofuata. Klabu ya Simba katika mchezo wa awali ambao ulifanyika nchini Malawi wakiwa ugenini, walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, mabao akifungwa na Moses Phiri. Lakini pia mchezo huu wa leo utakuwa ni kwa ajili ya Simba kuhakikisha kwamba wanajihakikishia nafasi ya kufuzu katika hatua inayofuata. Lakini Simba kama wataweza kuibuka na ushindi leo hii, watamsubiri mshindi kati ya klabu kutoka kule Angola ambao wao watacheza na klabu kutoka Tunisia ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Simba wanahitaji kuweza kumaintain matokeo kwa sababu katika ligi ya mabingwa msimu uliopita Simba waliweza kuondolewa na klabu ya Jwaneng Galaxy ya kutoka kule nchini Botswana. Simba katika mchezo dhidi ya Jwaneng waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 wakiwa ugenini, lakini cha ajabu waliweza kutolewa katika mchezo wakiwa nyumbani kwa kufungwa mabao 3-1. Hivyo kuelekea katika mchezo huo, kocha Juma Mgunda amesema kwamba tayari ameshawaandaa wachezaji wao kisaikolojia ili kuhakikisha kwamba wanaweza kufuzu na wasiwadharau wapinzani wao, jambo ambalo lilitokea katika misimu iliyopita kwamba Simba waliwadharau wapinzani wao wakiamini tayari wameshamaliza mchezo wakiwa ugenini. Hivyo katika mchezo wa nyumbani waliona kwamba tayari wameshaimaliza mechi. Hivyo yeye tayari amewaandaa wachezaji wake kisaikolojia kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi na hawadharau wapinzani wao ili wanafuzu katika hatua inayofuata, ambapo malengo yao msimu ni kuhakikisha kwamba wanafika katika hatua nusu fainali ambao wamekuwa wakiifukuzia mara kwa mara, lakini wamekuwa wakiishia katika robo fainali, iwe ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho barani Afrika.